Hii jumba yangu ni inaangaliana na hii hawa gate yangu. Mimi saa hiyo nasimama hapa mahali nauza mboga hii, mimi nasimama hapa, mimi naelekea mahali ingine, kufika hapa naona moto umeanza.
Mimi jana nyumba ilinichomekea.
Hatujabaki na chochote, kila kitu imechomeka, hata nguo ya mavazi hakuna kitu tumebahatika nayo.
Hii ni habari ya Headmaster Networks. Unatazama Headmaster Networks. Hii ni habari ya Headmaster Networks. Familia kadhaa kutoka Tuluroba, Wabera, kaunti ya Isiolo zinakadiria hasara baada ya mali ya dhamana isiyojulikana kuteketea usiku wa kuamkia hii leo. Wakiongea na Headmaster Networks, wakazi hao wamesema kuwa hawajui kilichosababisha moto huo hapo jana.
Kwa majina naitwa Habiba Galgalo. Hata sisi ni waathiriwa wa jana, hatujabaki na chochote, kila kitu imechomeka, hata nguo ya mavazi hakuna kitu tumebahatika nayo. Watoto hawana, hakuna uniform, vitabu zimechomeka, kila kitu. Sasa tunaomba usaidizi kwa serikali, hakuna chochote tumepata. Hata leo, hata jana usiku majirani tu wametusaidia. So mimi ni single mother, ni mama watoto watano, hakuna usaidizi ambayo tumepata tangu jana.
Mimi naitwa Saberi Alibante. Hii jumba yangu ni inaangaliana na hii hawa gate yangu. Mimi saa hiyo nasimama hapa mahali nauza mboga hii, mimi nasimama hapa, mimi naelekea mahali ingine, kufika hapa naona moto umeanza, na hii hakuna kitu yoyote hii watu hii umebaki naye. Kwa fupi, hakuna kitu hawa wanabaki naye. Sisi umegangania na zimamoto umekuja, sisi umesima hii moto hii watu umesima. Sasa hii watu hakuna kitu yoyote hawa umebaki naye, hata karatasi ya watoto ya shule, kitabu nini, uniform, hakuna mtoto hata moja. Sasa unaenda shule yote na kaba,
Ni mimi Sadia Abdi. Mimi jana nyumba ilinichomekea, kitu mimi niko nayo yote imeenda. Na tena mimi ni mama ya orphans, watoto wangu hujaenda shule leo, document na kipande kila kitu imemalizika. Sisi tuko na shida, tusaidieni.
Mimi kwa majina naitwa Bare kutoka Tuluroba. Jana around saa 11 moto ili happen. Sasa mimi nimekuja, I'm the one witness, nikaona moto, nikafika hapa nikaona, nikakuta moto zimesambaa nyumba mzima, nyumba imechomeka kabisa, hakuna kitu imebaki na hakuna mtu ambaye amefariki ndani, lakini alhamdulillah tuko sawa.
Sasa wanaomba serikali kuu, ile ya kaunti na wasamaria wema kuingilia kati na kuwasaidia, kwani hakuna walichookoa wakati wa moto huo. Wanadai kuwa licha ya mkasa huo hakuna usaidizi waliopokea hadi kufikia sasa.
Tunaomba usaidizi kwa serikali. Mimi nilikuwa nimelala tu, nilikuwa nimelala ndio nimeamshwa, nimegutushwa na majirani, nikaambiwa amka, nyumba imechomeka. So nikiamka sitting room tayari ishachomeka. So tukitoka bedroom hata watoto walikuwa wamepigwa na moto upande moja, wawili hata walikuwa walishindwa kulala kwa sababu walikuwa wanachomeka side moja.
Kuna mtu atanisaidia. Mimi ni nafanyanga tu kazi kidogo, sina chochote, sina mbele wala nyuma. Sahii sasa imerudi misho kabisa. Sasa nitaanzia wapi? Kuna mtu amekuja kutusaidia. Sisi sasa tumebaki misho, hatuna chochote, chakula naye hakuna, nguo hakuna, hakuna sufuria. Sasa tuko na shida kabisa, tuko na shida, tumerudi nyuma. Dokumenti ya mtoto wangu na pesa ya group wamenipea 700,000 jana, wamenileta yote amechomeka, sina chochote. Sasa hiyo watu utanipeleka wapi? Sijui watu utanibeba aje, utusaidie.
sababu hapa kaunti yetu hii Hata gavana, hata yoyote hii watu kama kansela na bunge yote usaidie watu hiyo. Watu hiyo iko na shida kubwa sana. Hata usiku sisi ndio umetoa shuka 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 moja moja, sisi ndio nasaidia hawa hawa na funika, na hiyo watu iko shida, ajulikani. Sisi hapana jua hii moto hii inatokea namna gani, ajulikani. Na hii sasa watu iko shida na watu hiyo umeumia na hakuna kitu iko naye, watu hiyo umepata shida kubwa sana. Usaidie hiyo watu hiyo vile muwezo wa kila mtu inaweza, usaidie watu hiyo, na hii watu hiyo iko shida.